Karibu. Shughuli ya ubomoaji wa majengo inaendelea katika jiji la Nairobi katika hatua inayolenga majengo 500 ambayo kulingana na serikali yalijengwa kinyume cha sheria. Ubomoaji unaripotiwa kulenga maeneo yaliyotengewa chemichemi za maji na kingo za mito. Hii leo ikiwa ni zamu ya jumba la UK ambalo limebomolewa, huku wafanyabiashara hasa duka la jumla la Nakumatt ambalo ni duka maarufu wakikadiria hasara kubwa baada ya kushindwa kutoa mali yao kwa wakati. Serikali ya Kenya iliahidi kubomoa majengo ambayo yamejengwa karibu na vyanzo vya maji, huku Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza kuwa ni sharti majengo hayo yabomolewe na kusema kuwa yamechangia pakubwa katika kusababisha mafuriko katika jiji la Nairobi mvua zinaponyesha, kwa sababu yanazuia njia asili ya mapito ya maji.
As he has said.
Tuko katika mikakati ya kubomoa majumba yaliyojengwa katika ardhi iliyo karibu na vyanzo vya maji, hali ambayo husababisha mafuriko jijini Nairobi na mambo mengine yanayowasononesha wakazi wa Nairobi.
Maelfu ya wakazi katika mtaa wa Kibera, Nairobi pia waliathiriwa na ubomoaji ambao ulilenga kuondoa nyumba zilizojengwa katika eneo lililotengewa barabara ya mchepuko ya kuunganisha barabara za Lang'ata na Ngong.
Niko na furaha sana wamevunja hii nyumba kwa sababu inazuia maji kwenda chini. Ha?
Watu wanagonga maji wajenge nyumba ifanye biashara, na hapa tunabomoa. So ni kurudisha maendeleo nyuma, eh? Hata kama ni mzungu, yule mtu ako chini upata haki yake, anaenda nyumbani.